Tumeishia pale Sister pamoja na baharia yule wamefanikiwa kufika katika kisiwa cha Bahari Nyeusi. Ile kufika tu katika kisiwa kile wanaanza kusikia sauti za ajabu, sauti za kutisha zikitokea katika milima ya kisiwa hicho. Ni mida ya mchana, ila cha ajabu kwenye kisiwa kile kuna giza la kutisha na radi za ajabu za hapa na pale. Hali ya hewa yenye mvua mvua pamoja na upepo mkali sana. Sister akamwambia inabidi tupande mpaka kule juu. Baharia yule akasema sawa basi, wakaanza kukisogelea kisiwa kile kwa mbele. Ile wanazidi kukisogelea, wanazidi kuona mali nyingi sana, vito vya thamani vilivyotengenezwa kwa makini ya dhahabu na almasi. Ni vingi sana vimeweza kutapakaa katika ardhi ile. Baharia yule alishangaa sana na kuingiwa na tamaa. Sister, tuchukue hizi mali tuondoke. Sister akamwambia lengo lililotuleta bado hatujalitimiza, tufanye kwanza kilichotuleta, halafu huwezi kutamali sehemu ukaanza kuchukua bila ruhusa ya wenyewe. Baharia yule akasema sawa basi. Wakazidi kusonga mbele kule juu ya mlima. Jinsi wanavyozidi kupamfa ndipo jinsi sauti zinavyozidi kuongezeka. Walijawa na uoga sana, ila ujasiri wao ukazidi kushinda uoga wao. Wamezidi kupanda. Kumbuka milimani kuna mawe mengi sana. Kwa bahati mbaya baharia yule akateleza na kuumia mguu wake. Ile kuamka aendelee na safari ikawa haiwezekani tena. Baharia yule akamwambia Sister, mimi siwezi kuendelea na safari. Sister akamwambia basi wewe pumzika, mimi niendelee na safari na kuahidi nikimalizana tu na yule mganga nitakuijia tuondoke. Baharia yule akasema sawa. Tumeishia pale Sister amemwacha baharia yule sababu amemumia mguu ili yeye akamalizane na yule mganga. Hatimaye Sister akaanza safari peke yake kupanda mlima ule. Hatimaye muda kama wa dakika 30 wa kupanda mlima ule, Sister akafika kwa mganga yule. Kamkuta mganga yule yupo amekaa juu ya jiwe akifanya ibada zake. Habari yako? Mganga yule akajibu, karibu sana Sister, nimekusubiri sana, hatimaye leo umefika. Sister akamwambia una maana gani? Ulijuaje kama mimi naku? Mganga yule akasema mimi nafahamu kila kitu kinavyoendelea katika dunia hii, matukio yaliyopita na hata yajayo yote na yafahamu. Sister akasema kama ulijua kama nakuja basi utakuwa unafahamu pia kwa nini nimekuja. Mganga yule akasema ndiyo nafahamu, ila ni ngumu sana kukusaidia, laana iliyokwisha pigwa muhuri ni ngumu kuifuata haswa na mtu ambaye ameshafariki. Sister akamwambia mganga yule, mtoto wangu amewakosea nini? Kama laana ilikuwa ni kwetu tu, sasa kwa nini na mtoto wangu? Mganga yule akamwambia Sister, usijisahaulishe, huyo sio mtoto wako tu, ni mtoto wa yule shetani pia. Umesahau hiyo haikuwa mimba ya kawaida. Sister akamwambia siwezi kukubali mtoto wangu apoteze maisha na kukiruhusu kiumbe kile kije kupitia mwili wa mtoto wangu. Naomba unisaidie nifanyeje ili haya yote yaishi. Baba yangu ambaye alifanya maagano mliweza kumwangamiza, kwa nini mlifanya hivyo? Mganga yule akamwambia baba yako alishindwa kufanya sharti moja tu akapoteza maisha. Sister akauliza sharti gani hilo? Mganga yule akasema baba yako aliambiwa pesa anazopewa hatakiwi kufanya starehe ya aina yoyote, haruhusiwi kutumia kwa wanawake wala pombe au kamali ya aina yoyote, ila baba yako alikuwa ni mlevi sana, hivyo akashindwa sharti hilo. Sister akamwambia ila mlijua kabisa baba yangu alikuwa anapenda sana pombe na bado mkampa sharti kama hilo. Mganga yule akasema ndiyo, siku zote shetani huwa hana nia nzuri na wewe, hata akikusaidia kiasi gani, jua gharama yake ni kubwa kuliko msaada yake. Sharti hilo baba yako alipewa, alikuwa tayari ameshaingia katika maagano na shetani yule, hivyo kulikuwa hakuna ya kumsaidia. Sister alilia sana, yani mmemwangamiza baba yangu, mmemchukua kaka yangu, hata mimi mmenipa magonjwa ya ajabu na pia mtoto wangu mnataka kumchukua. Mganga yule akasema, Sister, siku zote mwanadamu huwa wameumbwa na tamaa, wengi wanateseka katika dunia kwa tamaa. Njia pekee ninayoweza kukusaidia ni kwamba mlete mtoto wako hapa atolewe sadaka kwa kiumbe kile, hapo tutatoa laana yote iliyowekwa katika familia yenu, haswa magonjwa ulionayo yatatoweka, au ujitoe wewe sadaka na umsaidie mtoto wako. Chaguo ni mbili tu, kifo au uhai. Sister akakaa chini na kufikiria afanye chaguo gani, akifikiria kujitoa sadaka yeye ili mtoto wake aba, ila kwa akili ya kibinadamu tu anaogopa sana kufanya hivyo, ila akifikiria amtoe mtoto wake sadaka anaona hapana, hawezi kufanya hivyo. Huyo amekaa chini anajiuliza afanye chaguo lipi kati ya hayo. Tumeishia pale Sister amekaa chini anajiuliza afanye chaguo gani, ajitoe sadaka yeye ili mtoto wake aishi au amtoe sadaka mtoto wake ili yeye aishi. Alijifikiria sana na akapata majibu. Akaenda kwa mganga yule na kumwambia nimefikira na nimepata majibu. Mganga yule akamwambia umepata majibu gani?
Sister akamwambia nitoe mimi sadaka ili mtoto wangu aishi. Mganga yule akasema sawa. Mganga yule akaandaa glass mbili na kuweka dawa zake. Baada ya kuandaa akampa glass mbili sister. Glass moja ina maji ya rangi ya kijani, nyingine ina maji ya rangi nyekundu. Mganga yule akamwambia unatakiwa kuchagua moja ya hizi glass na unywe. Glass moja ni ya kifo, ukinywa maji ya glass hiyo unakufa, ila glass nyingine ina uhai, ukinywa utapona, ila mtoto wako ndio atakufa. Sister akasema hapana, hatujakubaliana hivi. Nimesema mimi ndio nitoe sadaka. Mganga yule akasema hizi ndio sheria zetu, unatakiwa kuchagua. Sister kuangalia kati ya glasi hizo haelewi achukue ipi, anazidi kutetemeka kwa uoga sana. Hatamani kufa ila pia hatamani kumpoteza mtoto wake, ila anatakiwa kufanya chaguo. Basi mwishowe akachukua glasi yenye maji ya rangi nyekundu na akanywa. Ile baada ya kunywa sister akasikia kizunguzungu sana na kudondoka chini. Masaa 8 baadaye sister anashtuka. Ile kushtuka aliogopa sana, kama yeye yuko hai inamaanisha mtoto wake amekufa haraka sana. Sister akamuuliza mganga yule, mtoto wangu jamani, mtoto wangu nilitaka mimi nife ili yeye abaki, kwa nini mmenifanyia hivi? Je, unadhani mtoto wa sister amefariki au la? Basi usiache kunifollow na kuandika part 59. Tumeishia pale sister ameshtuka, anamuuliza mganga yule kama mtoto wake yupo salama. Sister anaongea kwa uchungu sana. Mganga yule akamwambia usijali, mtoto wako yupo salama. Sister akashangaa, yuko salama kivipi? Kama mimi niko salama yeye atakuwaje salama? Mganga yule akamwambia kuna mtu hapa alikuja amevaa kibaharia akasema anajitoa sadaka yeye ili mtoto wako awe salama. Sister kutahamaki akajua lazima iwe yule bahari. Mganga yule akasema kabla hajanywa maji yale ya kifo aliandika hii barua akasema nikupatie. Sister anaishika barua ile huku anatetemeka sana. Barua ile ilikuwa imeandikwa, sister, nimeamua kujitoa sadaka sababu nafahamu una upendo sana na mtoto wako, nashukuru sana kwa kila kitu. Nimeonana na wewe sio muda sana, ila nimefahamu wewe ni mtu wa aina gani. Ugonjwa niko nao mimi sio wa kupona, ni bora niende mimi, wewe ubaki, angalau niwe nimefanya kitu kizuri katika maisha yangu. Wasalimie sana familia yangu na nakuomba sana wakumbuke kwenye kuwapekelea chochote. Sister anaisoma barua ile, machozi yanatoka tu. Hatimaye kamaliza kusoma barua ile, sister akamuuliza, kwa hiyo hapa kila kitu kimeisha? Mganga yule akasema hapa laana yote mmeshaitoa na mtoto wako hawezi kusumbuliwa tena, wala wewe kiumbe kina haki tena kwenu. Sister alifurahi sana kusikia hivyo, alimshukuru sana Mungu kwa kila kitu. Akuamini kuona kila kitu kimeisha, alitoa machozi ya furaha, ni kama mtu aliyefunguliwa gerezani. Sister akamuuliza mganga yule kama kila kitu kimeisha, kwa hiyo naruhusiwa kuchukua mali katika kisiwa hiki? Mganga yule akamwambia ndio, unaruhusiwa. Basi sister akachukua vito vingi vya thamani katika kisiwa hicho, akaanza safari kuondoka katika kisiwa kile. Hatimaye sister akafanikiwa kurudi kijijini kwao. Cha kwanza kufanya alifika katika familia ya yule baharia na kuwapa dhahabu zote alizoweza kuchukua na kuwaambia ukweli wa mambo yote. Baada ya hapo sister akaenda nyumbani. Alifurahi sana kumwona mtoto wake yupo salama. Ni kama bahati kuona mambo yote yameisha na yeye yupo salama kabisa. Nasikitika kutangaza ya kwamba simulizi yetu ya sister imeweza kuishia hapa, ila kabla sijamaliza, hebu niandikie comment umeweza kujifunza nini kupitia simulizi hii. Ila ningependa kuwa taarifu ya kwamba kuna story mpya inakuja, matumaini itakuwa nzuri kama hii. Kama uko tayari andika part 1.